Kwa matokeo ya leo dhidi ya Cosmopolitan.
Ah, shukrani sana. Da Young Africans ni timu kubwa. Yanga ni baba wa Afrika. Ninaposema hivi na maana yangu na namaanisha hichi ninachokiongea. Leo kwanza wajue hatujacheza na wale kama jana. Jana unajua walicheza na wakulima. Jana Simba walicheza na wakulima na tulimsikia kocha wao kabisa akisema wachezaji wangu wengi nimewatoa mashambani. Walikuwa wako busy na kilimo. Sisi tumewaleta uwanjani wakacheza na Simba ukashinda kibao hivi vitatu. Sisi timu tuliocheza nao leo nikukumbushe, hii timu sio ndogo, hawa ndo katika historia ya ligi kuu, hawa ndo mabingwa wa pili. Umeona eh? Mabingwa wa pili, yani hao ndo watu wa pili kuchukua ile kombe tunalibeba sisi mara 31. Hawa ndo watu wa pili kuichukua, na hii ndio timu ya kwanza kwenda klabu bingwa Afrika, ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania kushiriki michuano ya Afrika ya kimataifa, maana yake namaanisha. Kwa hiyo leo Yanga hatujacheza na timu ndogo, hatujacheza na wakulima kama wenzetu. Leo tumecheza na watu wakubwa na mchezo umeweza kuonekana. Na nikwambie kitu kimoja katika kitu cha leo, kuna mtu anaitwa Buba Baba. Hiyo tarehe 1, tarehe 1, tarehe 1 wasilete timu kwanza. Show inaanza, tumewachagulia uwanja.
Tarehe 1.
Wasilete timu, show imeanza, tumewachagulia uwanja pa Zanzibar, hatuje kufungwa Zanzibar.
Ndio.
Baba kule sisi kama mbuzi tushachinja.
Wenyewe mnaoita Guantanamo.
Ya Guantanamo. Wao sio kwa uwanja wanaita Lupaso, sisi tumewapa Guantanamo. Wewe unacheza huku unacheza huku, na hapa tushawekea kizizi fulani hivi ushindi. Na hapa ushindi walishinda mechi yao ya mwisho ile moja kwa Mazabe Mazabe, ila sasa hivi tunachowaambia Simba, shughuli mnayo baba, mjipange mwaka huu.
Wanasema Buba aka Bunduki. Umeionaje leo goli mbili kambani?
Kwanza ile chuma cha pili kile, umeona kilivyotoka, mtu kafanya chwa chwa, nikashangaa yuko golini chapa, yaani alikuwa yuko kwa fullback huku upande wa nyuma kabisa huku, katoa pasi moja cha yule jamaa anarudisha pasi mbele, anajua anampasi haba Dube. Buba wewe mzee huyu hapa bunduki, goli kipa anakuja na mabeki ka chambua kachambua kitu shwa ile goli mwanangu lile unaombea hadi mkopo lile unaombea hadi mkopo. Yaani kwa Yanga iko kweli kwa sasa hivi tuna stress. Yaani tunachoangalia tu ni ushindi, tunaendelea kupata ushindi na yaani tunachotamani sisi malengo yetu yote michezo tunaifanya kwa ajili ya tarehe 1.
Wanasema Yanga kama imepoa hivi, mechi imecheza kama kinyonge hivi, wamepoa sana. Goli mbili tu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hamna kitu. Wakati wenzenu walishinda mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaongeza na moja juu.
Wenzetu akina nani? Sisi hatuna wenzetu.
Yaani, Simba.
Simba waweza kawa wenzetu, Simba ni watoto wetu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, haya michuano ya CRDB, yaani tungeshinda golini moja mwalimu pale chungia kwanza, umeona hata wachezaji walicheza Kasilo ndo kwanza kacheza leo, goalkeeper umeona kadaka nani, mabeki umeona, viungo wenyewe pale labda Damaro na Mudathiri kidogo unaweza kusema, lakini yani leo tuliingia yani tulikuwa tunafanya mazoezi, yani tulichokuwa nakifanya Avic Town tumekichukua leo tumekamisha pale bwana, tulikuwa tunafanya mazoezi tunafanya hivi, yani hamna ile Depu mwenyewe muona leo anacheza anasema ah, nimalize tu mechi ishe. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya tu mazoezi.
Wanauliza usajili wa Okello vipi? Inaonekana hata kwenye mechi ndogo hizi hawaki, na injinia alitoka hapa akaenda mpaka kumfuata kule kwa Uganda. Inaonekana kama
Ulikuwa unaangalia mpira vizuri?
Umeangalia.
Ah, hujaangalia mpira vizuri. Allan Okello fundi namba 10 bora kuwahi kutokea. Umeona? Namba 10 bora kuwahi kutokea. Iko hivi, mchezaji wa mechi kubwa na mechi kubwa tu. Tumemwona kimataifa Allan Okello amecheza mpira wake. Tumeona unaweza ukasema kwa sasa hivi hajaonyesha kitu, lakini hata Damaro leo hujamuona akicheza yule Damaro ulimuona katika mataifa. Depu sio Depu yule aliyefunga katika mechi nne mfululizo katika ligi kuu. Dube sio yule leo. Leo tulikuwa anacheza tu. Yaani leo hata naniliu Boba na wasiwasi. Alipofunga zile goli mbili akaona mbona zangu hii mechi wakaona hapa wenzangu haja.
Mbona wako slow?
Eh, wako slow akaona hii mechi bwana tunajifurahisha. Nisi nikawatia watoto watu goli 10. Sio unaona alikuwa amekosa kosa kama goli ngapi kwa atakatia hat-trick. Ila akaona wenzangu wote naona hii mechi sio ya kukamia. Depu naye nani Boba naye akapunguza munkari. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni ya kujifurahisha kwetu, haikuwa mechi kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwakandamiza wala watoto. Haikuwa lengo letu hilo, shekhe wangu.
Ramadhani ingeendea vibaya hii. Kwa lazima ingeendea vibaya, singefunga, angekuwa na leo kwa kula kadi
Kwa hiyo unasema mumewapunguzia kidogo dozi kwa baada sasa hivi ni Kwaresma na Ramadhani.
Kesho mtu asije akashindwa kufunga ukaambiwa wewe umeharibu funga yake. Mtu anakaa anawaza 10, mimi kufungwa 10. Unaelewa? Kwa hiyo hata 10 zilikuwa zinaweza kuingia. Lakini ndio vile tukaoneana huruma, tukapumzika, tukasema mbili inawatosha, watoto watulie, hizo inawatosha, hizo wagawane mbili. Yaani ukifungwa sana umefungwa kama mtu wa ligi kuu. Sio unafungwa goli, unaenda nyumbani unaanza kuwaza. Hizi goli nimefungwa mimi. Ndio hivyo tukaonesha tu kidogo mushkili kidogo wajifunze watoto wadogo. Yanga inaeleweka baba.
Tuame kidogo kwenye dabi ya Kariakoo hiyo tarehe 1. Wanasema mmekimbia Lupaso. Wanasema Yanga ni ulozi sana, mmekimbia Lupaso kwa sababu hiyo siku tarehe 1 kutakuwa pale kuna maulidi pale, mmekimbia nyinyi, mmekimbilia Zanzibar.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kama sisi kweli tunaujua uchawi unasema nini ulozi na wao karoge.
Wanasema na wao karoge.
Kwani uchawi unakataza? Kuna mtu akatazwa? Wewe unasema sisi walozi na wewe nenda. Waganga bado wapo, nenda. Lakini sisi tunachowaambia kitu kimoja. Mimi natoa onyo. Natoa?
Unatoa
Simba. Naomba niongee na mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, na wanachama wa Simba. Tarehe 1 mlichokifanya msimu uliopita mkifanye mapema. Kataeni kucheza mechi. Huu ndio ushauri wangu mwepesi.
Wafanyaje?
Wakatae kucheza mechi, watafute kisingizio chochote. Waseme hata Yanga wachezaji wao, kwa sababu sema tuna sindano sisi tuna nini, watafute sababu yoyote. Waseme hata wachezaji wa Yanga wana chochote kile, waseme yani, waseme chochote kile, waseme hata Yanga hatujakizi, tarehe mradi mechi isichezeke.
ili mradi mechi isichezeke
Ila mkija baba mara saba unaenda kufunga nini sisi mechi tushashinda.
Unaweza kidogo niambia hata ngapi hapo?
Goli 3. Sababu gani nikwambie? Nakumbuka Ally Kamwe dakika ya mwisho alimuuliza sana, mechi hii mnaenda kucheza mnafungwa. Ally Kamwe ulisikia kwa ujasiri aliongea, alisema mechi tunaenda kushinda. Yaani sisi mechi yetu ya pale Zanzibar tulikuwa tushajua tunashinda. Ila tulikuwa tujua Waarabu wana mipango gani. Unaelewa? Kwa hiyo hata Simba anapoenda Zanzibar anatakiwa ajue kitu kimoja. Toto halali na change. Toto halali na change. Simba kashakula chuma hichi.
Chuma tatu.
Chuma tatu, mechi haijaanza. Anaibisha aniambie. Anaibisha anitafute. Mimi naweka hata gari yangu.
Ndio. Unaonaje kiwango cha Buba kinatosha kabisa kuanza kwenye mechi ya dabi? Na ukiangalia kule kuna upande wa anacheza Buba.
Kitu kimoja maliza. Yanga iko hivi. Sisi dabi kwanza tulikuwa tumekiplan mara kwanza.
Ndio.
Kocha nani, kocha alitaka afunge full mkoko, engineer akamwambia kocha, kwani usimweke Casemiro katika mechi ya dabi? Shiani akae pale. Hivyo Simba na mchezaji gani wa kusema tumpange sisi Damaro kama Wale wanaweka Shiani.
kuna Libasa kule.
Hichi kikosi kilichoanza leo tunaweza kucheza na Simba na
Kuna Ura kule.
Huyo ndo Mungu wangu yule pale mchezaji ana fitness. Yaani yule pale
kuna Loemba kule.
Wale nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mbovu kutana na wabovu wenzako. Usije ukajitamba hata siku moja kama unajua.
Akaola mbovu.
Mama. Mama. Hamna mchezaji pale. Sasa nikwambie kitu kimoja. Msimu uliopita tulivyocheza nao walijitamba sana. Tunatenga simu, tunatengeneza timu, wakamleta mtu mmoja anaitwa nani? Lile bouncer lile. Bouncer striker lao, bouncer. Lilikuwa mbele pale bondia yule bwana wangu. Yaani beki zetu wote kana Jobu akimwangalia basi tutamkaba kweli huyo. Alikuwa nani yule kutoka Arabuni yule. Alitoka Wadilau moja hivi kwa bouncer bouncer kwa cheza na Mkwala. Ndicho. Wakatamba kweli. Huyo Mkwala mwenyewe alipomleta akasema striker refu kuliko goli. Umeelewa? Mkwala kwa ukimwona katika mechi kule wa. Ukiangalia dabi unasema Mungu wangu hapa tunaenda kuchezea kichapo. Kilichotokea kitu gani?
Mkafunga.
Sisi Simba ni mwenge wa uwanja.
Simba ni mwenge wa uwanja.
Yaani tukifika tu kule nyuma tunafanya yanadondoka. Tunafanya tunaokota. Tunaokota, tunaamua leo tutikise mangapi. Ukatikise mwembe. Kuna muda unaweza kumpa sare. Huruma yetu tukiona huruma tunawapa sare, lakini Simba anakula chuma hizi.
Wanakula chuma tatu. Simba mmewafunga hii inaenda kuwa mara 6 mfululizo hii.
Mara saba.
Mara 7 mfululizo.
Wewe usipunguze.
Mara 7 mfululizo. Unafikiri watakubali? Unafikiri watakubali kabisa kwamba eti mara 7 mfululizo?
Kwa nini wakatae? Hawana kocha Simba.
Kocha hawana. Steve Barker, Steve Barker kaka.
Wewe.
Mtangazaji, naomba nikuheshimu kwa heshima yako.
Kule nyuma kuna Rusha.
Rushine yule anaye sasa nikwambie kitu kimoja. Walikuwa na hamna beki ashaye kutokea ligi hii, beki bora kama Inonga Inonga Baka alimstopisha Mayele.
Baka.
Mayele akasema kwenye uwanja wa mazoezi, Mayele alilia sana ile mechi tulifungwa 2-1. Alilia sana Mayele. Akasema nataka nifanye mazoezi ya kumpita huyu mtoto huyu. Sababu siku alijitamba sana. Mechi iliyofuata kikota kitu gani? Kwa hiyo Rushine De Reuck kwanza kwa kujihadhari, kuihofia, kuimadi Simba haifanyaje, tunasema haitengeneze mazingira mazuri, asiitie mwamba sana, akajitia kukaba sana kama timu ya babake, apunguze munkari. Maana watu wakienda kumfanyia mazoezi mechi ya pili, mama sijui nisemeje, lakini ndio hivyo, Yanga yetu tutamu, Yanga tunaipenda na tunaendelea kudumu nayo.
Mimi nikushukuru sana. Tukutane wakati mwingine.
Nashukuru sana pia, waambie mashabiki wa Simba wapunguze pressure, ligi bado inaendelea. Mkifungwa tarehe 1 hata nafasi ya pili mtashika, mgombanie na Azam pale, mkae pale mgombanie na Azam nafasi ya pili au ya tatu. Sisi tunaombea nafasi ya pili, tuende nao klabu bingwa.
Nashukuru sana kaka.